Ya kwamba yeye anaweza kuwa kiongozi, ako na umaarufu
Kabisa.
Amezeeka.
fulani, amezeeka, amezeeka kwako.
Hey.
Sande,
Mama hajazoeka.
Mama amezeeka.
ninataka kuongea kwa hii uongozi wa hii nchi yetu ya Kenya imekuwa mbaya kwa corrupt kila kitu hii nchi yetu ya Kenya, na ninashukuru mahakama.
Wewe chairman unaharibu bunge, unaharibu mkutano. Wacha nilete.
Ninataka kusupport huyu mwenzangu kwa mahakama kusimamisha mambo ya vitambulisho.
Nini?
Sababu ya nini? Wakenya wetu saa hii hawapati vitambulisho. Wakienda kuchukua vitambulisho pale kwa ofisi pale Huduma,
Loso to owinjo gi
wanachukuliwa ni picha. Wakishachukuliwa picha, ikienda ikifika huko sijui Nairobi huko, wewe unafikiria umerejistiwa kwa kupata kitambulisho. Kitambulisho yako ikikuja, badala ikuja na picha ya mimi Nancy, picha yangu inakuja na picha ya mwanaume na wewe ni mumama.
Vitambulisho za ukora za William Ruto.
Hizi ni vitambulisho za ukora.
Hey.
Alafu kitu ingine yenye ninaongezea kwa hii vitambulisho, hii vitambulisho ni ya ukora hivi.
Kitambulisho inatoka
Hey. Ndogo ndogo hata
Hakuna vile utaenda kuchukua kitambulisho,
nitaddress hiyo mambo ya kitambulisho
kitambulisho ikuwe eti ina expire for 10 years. Ni wapi tulisikia?
ya nani amesema?
Ni wapi hapo?
Ukora, uongozi ya ukora tupu.
Mimi ninauliza wananchi wa Kenya, kwa wale wenye wanafurahia sijui wanaimba wimbo ya two term, two term. Kitambulisho, sisi tuliweza kuchukua kitambulisho na tukajua ya kwamba ama tukaambiwa ni kitambulisho ya miaka zote, utaishi hii dunia mpaka kifo yako.
Yangu iko na 60 years. Bado ija expire. Hey.
Haikukuwa kitambulisho ya kupani eti miaka 10 expired, eti uende uchukue kitambulisho ingine.
Miaka 10. Wakora nyinyi.
Hii ni ukora mtupu.
Wakora. Tupu.
Hii ni biashara Ruto anafanyia wananchi wa Kenya, na hawaoni, wanajifanya vipofu.
Mwambie hawaoni. Hey.
Muangalilie kwa vitambulisho. Mimi nilishuhudia kitambulisho ya kijana mmoja, anafikiria hii kitambulisho ni picha yake, kumbe ni kitambulisho ya mumama amebadilishiwa.
Miaka 10 na yangu iko na
Na hiyo njia ndio Ruto anatumia kuharibu vitambulisho ya majenzi. Mjue hivyo jenzi na muangalie, kama sio hivyo warudishe vitambulisho. Mtu achukue kitambulisho kulingana na maisha na miaka yake, ataishi hii ulimwengu mpaka kifo yake. Hivyo ndio tunataka, lakini msipochunga mko na shida sana wananchi wa Kenya.
Wananchi wako na shida because
Tunaongea hapa na aidha kuna wenye wanaona ni ujinga tunaongea, lakini kuna time, kuna siku mtajua ujinga ambayo tulikuwa tunaongea hapa, mtayaona. Sasa mnasema two term, mrudisheni. Sisi hatujakataa, rudisheni ye, lakini kuanzia 2027 isiwe kilio.
Hatutakia.
Isiwe kilio, mulie tu mkimeza ikiingia kwa tumbo, mkienda kwa choo mnakunywa na inaenda hivyo.
Ukimaliza government iko hapa.
Nataka kuongea kwa huyu Murkomen. Murkomen, wacha kupima Wakenya. Hakuna kwenye upinzani wako na tear gas na risasi. Hakuna Mkenya duka ambayo liko tu wazi, limewekwa wazi, uko na pesa, ukitaka tear gas, ukitaka bunduki unaenda kununua. Wacha kubadilisha viongozi wetu wa upinzani. Unasema ati wenyewe wanaenda kwa mkutano, wanaenda wananunua matia kasi, wanajirusha nayo. Walitoa wapi? Ama ni duka gani hiyo yenye unajua? Uende utuonyeshe hata sisi tuone. Wewe kama umeshindwa na kazi, kama umeshindwa kuchunga wananchi wa Kenya, jiuzuru bwana. Wacha kutuambia ukienda kila mkutano, oh upinzani. Ukienda kukunya, oh upinzani. Ukienda sijui ukilala na bibi yako upinzani. What is wrong with you, Murkomen?
Maliza ni
Kama umeshindwa na kazi Murkomen, move. Go your home. Uko na kwako. Sababu hakuna vile utakuwa unaenda kila mkutano. Ulikuwa huko Kisumu.
Badala uambie wana Kisumu kazi yako ambayo usalama ambayo unalinda nayo wana Kenya, unaenda kuwaambia oh, upinzani, upinzani. Na hii maneno ya kutishia upinzani kusema ya kwamba ati wasi campaign, wasiende kwa mikutano, mara munasema ho hawana ajenda, ati wanapanda kwa magari. Sasa mimi nawauliza nyinyi kama serikali, nyinyi munapandanga kwa mawe ama munapandanga wapi? Sawa, wao wanapanda kwa magari na nyinyi munapanda kwa mawe. Muna kampeni mkiwa kwa mawe.
Eh.
Hiyo ujinga hatutaki hii nchi yetu ya Kenya. Muachie upinzani watembee wa campaign, wapande kwa magari, hata wakitaka kuinua miguu juu wakiwa kwa magari, hiyo sio problem yenu. Muachane na upinzani. Upinzani wanatetea wananchi wetu wa Kenya, na hivyo ndio tunataka. Nataka kuambia sauti ndogo, sauti ndogo inaitwa sauti ndogo. Wewe Kindiki, Soprano wewe, hata una shame.
Soprano. Soprano.
Unaambia wananchi wa Kenya eti mimi sasa ndio niko mpaka 2027. Wewe ulichaguliwa na nani? Hebu tuonyeshe kwa pilot kama jina yako iko iliandikwa mahali, mnasimama na Ruto mpigiwe kura, utuonyeshe. Wachana na Gachagua bwana. Wewe Kindiki, we Soprano, wachana na Gachagua. Alafu kuna waumbwa wengine wako hapa Nyanza hapa. Gladys Wanga, nyinyi munakarangwa kwa sufuria ambayo haina hata mafuta, na mutalia 2027. Na mkitaka kujua mutalia 2027, muangalilie kwa Gachagua. Gachagua alifanywaje? Na Gachagua ndiye alikuwa anapikia Ruto kabisa, anamuimbia wimbo Ruto ndiye anatosha, Ruto ndiye anatosha kwa kikapu ya Mount Kenya.
Hata yeye sahi anatosha.
Lakini mwishowe aliwekwa wapi? Aliwekwa kwa kikapu gani? Aliwekwa kwa kikapu ya kifo ya kusahau. Kwa hivyo Gladys Wanga na Oburu, mjue tu Ruto ni kuwatumia anawatumia, lakini
Eh. Kweli.
mkishamfukisha yeye mutajua ni samaki bila ugali, ndio mutajua hiyo wakati, na mutalia
Eh. Eh. Eh.
na mutakosa wakulilia.